For a purpose, not to listen to the noise.
Kwingineko, Bunge la Taifa limechapisha mswada uliojaa mapendekezo ya kubadilisha sheria inayosimamia maadili ya wafanyakazi wa umma, ambao iwapo utapitishwa kuwa sheria basi huenda ukachangia pakubwa kupunguza makali ya zimwi la ufisadi nchini. Miongoni mwa mapendekezo ya sheria mpya ni kwamba kila mfanyakazi wa umma ni lazima awasilishe kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini orodha ya mali yote anayomiliki, mkewe au wake zake na pia wanawe, ili kuepuka mgongano wa maslahi wakati wa kufanya biashara na kuendesha shughuli za umma. Duncan Khaemba amesuka taarifa hiyo.
Mapendekezo ya marekebisho hayo yamechapishwa kwenye mswada kuhusu mgongano wa maslahi, yani conflict of interest, ya mwaka 2023 ambao huenda ukawa matata na kuzua tumbo joto wakati wa kupitishwa bungeni iwapo utapata uungwaji mkono maradufu. Mswada wenyewe uliochapishwa na kiongozi walio wengi Anthony Kimani Ichung'wah unafafanua kwamba mfanyikazi wa umma anapatikana na kosa la mgongano wa maslahi iwapo afisa huyo wa umma atatekeleza majukumu yake rasmi kushughulikia maslahi yake kibinafsi, maslahi binafsi ya mtu mwingine, familia yake, jamaa au rafiki. Iwapo yuko katika hali ambapo maslahi yake binafsi yanaweza kukisiwa kuwa yanahitilafiana au yanamshinikiza afisa huyo kufanya ndivyo sivyo anapokuwa kazini, au yuko na maslahi binafsi ambayo yanaweza kusababisha hali ya vuta ni kuvute katika utendakazi wake. Zaidi ni kwamba iwapo mswada huo utapitishwa kuwa sheria, kila mfanyikazi wa umma atawasilisha kwa tume ya EACC orodha ya kuonesha mali yote anayomiliki pamoja na mkewe au wake zake na vilevile wanawe walio chini ya miaka 18. Na miaka miwili baada ya yeyote kutangaza wazi uzito wake kihali na mali, afisa wa umma atakuwa akiwasilisha maelezo kuhusiana na mabadiliko katika hali yake ya kifedha kwa mjibu wa sheria baada ya kila kipindi fulani. Katika muktadha huu, mabadiliko yanahusisha angalau asilimia 25 ya nyongeza au mapungufu katika hali yake ya kifedha, kuuza au kununua mali nyingine, mabadiliko katika hali ya ndoa, kuteuliwa katika kampuni au ushirikiano na taasisi zingine, au mabadiliko katika wanachama wa vikundi vya kijamii, mashirika, klabu, wakfu na kadhalika. Mabadiliko hayo mapya yanahitajika kuwasilishwa kila tarehe mosi mwezi Novemba na ripoti hiyo kuanikwa wazi mwezi unaofuata wa Disemba. Kuhusu malalamishi na uchunguzi, mswada huo unalenga kwamba mtu yeyote anayeibua madai kwamba afisa wa umma amekeuka sheria anaweza kuwasilisha ripoti yake kwa mamlaka husika au tume ya EACC na kunakiliwa rasmi katika sajili ya malalamishi. Kwa mfano, tarehe 12 mwezi Juni mwaka huu, taasisi ya kijasusi ulimwenguni GIST kupitia mpuliza kipenga wake Neo Branson ilichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii kuwa wamegundua fedha za kima dola bilioni 8.5 za Marekani zinazomilikiwa na mawaziri 11 wa awali na maafisa wakuu watendaji 45 na kwamba wamemkabidhi Rais William Ruto habari hiyo muhimu na wako tayari kushirikiana na serikali kurejesha mali hiyo. Aidha, habari hizo zinasemekana kukabidhiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2018. Mswada huo wa Kimani Ichung'wah unapendekeza katika kipengee cha 55 kwamba hakuna hatua yoyote ya jinai au kijamii itakayochukuliwa dhidi ya mtu binafsi au tume itakayopiga mbiu dhidi ya afisa fisadi. Duncan Khaemba, NTV.
Naam, tukisonga mbele, Kenya na Jamhuri ya Kongo zimeingia